Zinaonyesha game ya ovyo kama ile, unategemea timu akikutana wa kwanza na wa 16, unategemea game ya aina gani? Kama walio kwenye top 4 ndio wamekuonyesha game ile, akicheza wa kwanza na wa 16, game gani wanaitegemea? Au akicheza wa pili na wa 15, game gani wanaitegemea kutoka kwao? Si ndio unatarajia game ya ovyo zaidi ya ile ambayo umeiona kutoka wa kwanza na wa nne? Umeona? Kwa hiyo kuna notion, yani kuna moment zinafika Singida, mimi sioni yani kama labda kuna kitu waliwanyima watu wa uwanjani. Walitunyima sisi yani ambao tunaangalia game huku kwenye TV au tunaangalia game ukiwa wapi mtu, tunategemea the real opposition ndio hatuioni. Umeona? Kwa sababu angalia baada ya Singida kuingiza wachezaji wao ambao tunasema ni first 11 contender, opposition uliona, umeona? Yaani mimi simlaumu mwalimu kwa kuanza mtu kama Elvis Rupia, no, kwa sababu pia Elvis Rupia amekuwa akianza almost game zote na Jonathan Sowah, anacheza kama striker pacha. Umeona? Lakini Jonathan Sowah kwa nini hakuanza? Mtu ambaye kwenye mechi mbili amekupa magoli 2, kwenye mechi tatu amekupa magoli 2. Kwa nini hakuanza yeye? Umeona? Watu kama kina Arthur Bada, watu ambao walibadilishwa uraia kwa kuamini kwamba wanacheza mpira mzuri au kumtumia, yani umeona. Unaweza kuanzisha kina Kevin Nashoni, mtu ambaye hata kikosi cha pili cha Singida hayupo, umeona. Japo in fact yes alionyesha game nzuri jana. Lakini hatumuonaga hata kwenye substitution yule, yani kwa maana tunamuonaga tu bench, yani kusema Arthur Bada akitoka ndio ataingia, hapana, umeona. Lakini kuna watu kama kina Anthony Trabita kwenye full back, kwenye eneo la beki wa kati. Unaenda kumchukua mtu ambaye hajawahi kucheza hata hiyo beki wa kati, Morice Chukwu ndo anakuja kucheza kama beki wa kati. Mtu ambaye amezoea kucheza kama kiungo mkabaji, unamshusha aje acheze kama beki wa kati, umeona. Kwa notion kama hizo, saa nyingine labda wao Singida waliona mechi ya jana sio muhimu kwao, umeona, labda mechi ijayo. Au saa nyingine Singida waliona labda mechi ya jana ni mechi nyepesi sana kwao, wanaweza wakashinda kinamna yote. Lakini sasa unaangalia, unaenda kucheza na mtu ambaye anaongoza ligi, umeona. Unaenda kucheza na mtu ambaye amescore mabao mengi zaidi kwenye ligi, mabao 46, si ndio? Unaenda kucheza na mtu ambaye ameruhusu mabao machache zaidi kuliko wewe, umeona. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile ukienda kucheza na mtu ambaye ameruhusu mabao machache kuliko wewe, lazima utajitahidi kuwa na the best ataka yako, yani ushambuliaji wazuri zaidi kwenye timu yako ili kwenda kuifungua kwa uzuri ile ngome ya ulinzi ya timu pinzani. Lakini hatukukiona hiko kitu. Kwa hiyo ndio unaona labda sijui Singida labda waliona expectations zao labda zilikuwa hii mechi inakuwa ni ya kawaida tu kwetu na nini.